Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Monica Ndekobora wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, wakili upande wa serikali Emmanuel Luvinga ameiambia mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo namba 10 ya kujeruhi askari na kumzuia afisa ustawi kutekeleza majukumu yake umekamilika na kwamba mashahidi wawili ambao ni maaskari wa jeshi la polisi wapo tayari kutoa ushahidi wao. Baada ya wakili wa serikali kuwasilisha hoja hiyo, jopo la mawakili upande wa utetezi likiongozwa na wakili Steven Kitali wakasema mteja wao Zumaridi amesema hayupo tayari kuendelea na shauri hilo hadi maamuzi ya mahakama yatolewe kutokana na sababu walizowasilisha kupitia mawakili hao.
Mteja wetu amekosa imani na mheshimiwa hakimu anayeendesha shauri hili, na kutokana na hivyo tukashindwa kuendelea kwa sababu utaratibu wa kisheria unatutaka pindi kunapokuwa kuna hoja kama hiyo ya kukosa imani kwa mheshimiwa ama kuna sababu kama hiyo ambayo itapelekea mheshimiwa kujitoa kwenye shauri. Utaratibu upo wazi, inatakiwa wakili kama anamwakilisha mteja huyo ama mshtakiwa huyo aombe mkutano ama aombe maongezi ya faragha na mheshimiwa anayeendesha hilo shauri. Akishaomba mkutano ama maongezi ya faragha, ila ni lazima yamuhusishe jamhuri ambaye ni upande wa pili. Yani inaweza ikawa ni kesi nyingine, lakini kwa hii jinai lazima umuhusishe jamhuri. Na baada ya ukishamhusisha jamhuri, mtaeleza sasa sababu ambazo zinasababisha mteja wenu kutokuwa na imani na mheshimiwa. Na sisi tulifanya hivyo, tulikuwa na sababu zetu ambazo zimetoka kwa mteja wetu.
Aidha, katika kesi namba 11 inayomkabili Mfalme Zumaridi peke yake ya kuwatumikisha watoto wadogo, wakili wa serikali Emmanuel Luvinga ameiambia mahakama hiyo kuwa upelelezi wake bado haujakamilika na kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana, Mfalme Zumaridi amerudishwa rumande katika gereza kuu la Butimba hadi tarehe 18 ya mwezi huu itakapotajwa tena, na maamuzi ya kesi namba 10 ya kutokuwa na imani na hakimu yatatolewa tarehe hiyo hiyo 18 ya mwezi huu. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, jina langu ni Sofia George wa EATV.